Magari ya kibinafsi na ya uchukuzi wa umma yalifika kwenye msafara wa kuwasafirisha mahujaji waliokuwa na utu wa kuiombea nchi kutokana na masaibu yanayoiandama kupitia maombi katika Mlima Kenya. Pasi budi hubidi, na ndiposa kwa mahujaji hawa wakubwa kwa wadogo walisafiri masafa marefu na kuukwea Mlima Kenya japo kwa sehemu ndogo, wakistahimili upepo baridi uliokuwa unavuma katika eneo hilo.
We have come so that we can pray for this country, we can pray for Africa and for the world at large. We really want peace in our world. We want peace in Africa. And above all, there are so many ailments, a lot of death from illness. We have come to ask God to protect us and also to heal our economy and lift the African man up so that he can be strong and vibrant, just as he was before.
Angĩ marĩ na mathĩna, angĩ marĩ na ndwari.
Wakiongozwa na mkurugenzi wa wakfu wa Gikuyu na Mumbi, mikono hewani na vinywa wazi, waliweka mbele maombi yao kwa Mungu wakielekeza nyuso zao kwenye mlima. Kila hujaji akivalia vazi la rangi ya samawati kuashiria rangi ya anga kwenye upeo wa macho. Kulingana nao, anga huwa safi nao pia wanapaswa kuwa safi mbele za Mungu. Waliombea amani, wakitaja machafuko yanayoendelea nchini Burundi na katika kaunti ya Narok kuwa ya kutamausha. Na walieleza kuwa wakati wa dhiki ni Mungu pekee mwenye uwezo wa kuondoa mawingu ya uhasama na kuleta nuru ya uwiano.
There is war everywhere. We don't need to fight as African communities. We are one. We belong to one father. Our father is Abraham. And God said, "Call me the God of Abraham, my friend." So if Abraham was God's friend, we have come to ask that God of Abraham for mercy and to help us in our country.
Maadui wa Afrika wanapata kufurahi sana wakati watu wanauana, wanaingiza mapesa, wanafuruga wanasiasa vichwa. Wakati wanafurugika wao, wakati huo wanasema thabu up. Tukianza kulimana na kukaa nje kama wanyama, ndio sasa wanakuja kutuokoa. Wakituokoa wanachukua malighafi.
Maombi haya yanayofanywa kila mwaka hulenga kumrai Mungu kuondoa minyororo ya majanga, shida na matatizo yanayoilemeza nchi na huandaliwa kila Disemba. Eunice Omolo, QTV.